Ile mahali alikuwa ameniambia 1.5. Mamako ndio huyu. Atupatie mali yako, mali yake, alafu na sisi tuishi vizuri na wewe muishi na bwanako vizuri na watoto na mtoto wako.
Baadaye.
Sasa hii madawa wakati nilipopatia wewe tulikuwa wawili, mimi na wewe mtoto wangu.
Mm.
Mimi wakati nilikupatia hiyo dawa.
Hey, niaje watu wangu wa nguvu mazee, ndio Thee PL hapa mazee. Mkiniona hapa hivi mnajua mambo ni sijui tutasema aje. So guys, leo tuko hapa hivi na Brighton alikuwa na feel vibaya kabisa. Sijui shida ni gani but hope atakuwa sawa. So guys, niko hapa hivi na Eve, niko na mama Eve hapa hivi. Ameniambia alikuwa ametoka shamba lakini je amesikia mtoto wake kuna vitu zimekuwa zikimsumbua pale hivyo. Akasema atokee tu hapa hivi akuje. Niko na babake pale hivyo. So guys, unajua hii story haijakuwa rahisi. Hii story imekuwa ngumu kabisa, hata nyinyi mnajua. So like leo nimekuja nao hapa hivi, juu tulisikia mzee si mtu mwenye ako straight. Unajua mimi sijui kuhide vitu, mimi naongeanga tu ile kitu imekuja. Na kama ni ukweli, unajua ni mzuri mtu aongee tu ukweli kabisa. Kama ni ukweli ni mse, ni okay, mimi side yangu mimi siwezi ficha, mimi najua ni hivyo, lakini sitaki nijeke maneno kwa mdomo. So juu tuko nao hapa hivi like nataka tupige nao story tujue itakuwaje. Lakini nilikuwa nimengoja Ongiri hapa hivi bado hajafika. Na ngoja kama atafika bado ni ndio mzuri kwa like familia mzima tuko nao hapa. Niaje hivyo?
Niko poa.
Uko fiti? Uliacha kupigwa na sijui zile viboko zenye ulikuwa unapigwa nazo.
Ah, bado.
Mm.
Mm.
Mama Eve.
Mm.
Sasa.
Sasa msichana wangu alikuwa mzuri zamani.
Mm.
Saa hii sasa sijui nini inakuwa mbaya, anipei kitu, inatoka samba saa hii. Sasa nasumbuka. Msichana wangu zamani alikuwa mzuri. Hii mzee sijui anakuwa mbaya, anakuwa na madawa.
Mm.
Anaambia mtoto wangu alikuwa mbaya hivi.
Mm.
Hmm?
Lakini unajua nyinyi wote ni wazazi na wewe ni mtoto wako. Unajua tunasema siku zote wazazi wote ndio wanatufunza. Mtoto wako hawezi kuwa mbaya. Maybe either kuna kati yenu mtu mbaya zaidi, either wewe ama babake. Unajua mimi siwezi.
Lakini ilionekana mzee alikuwa na madawa.
Mm.
Ni ukweli.
So we hii time yote umekuwa wapi?
Mm.
Mm.
Mzee. Msichana yangu zamani alikuwa mzuri, anazunguka na mimi. Sasa akileta kitu nakula vizuri, anatujengea nyumba. Saa hii ndiye anakataa, sasa ananiacha, nakuwa na shida mbaya.
Guys, mimi unajua mimi sina kitu ya kuongea, mimi ni kusikiza tu. Baba Eve, ukoaje?
Yes. Niko poa.
Mm.
Mm.
Unajua tuliambiwa kuna vitu fulani zenye ulikuwa umeweka kwa nyumba ya Mr. Ongiri, kuna vitu fulani ulikuwa umefunga sijui kwa manguo, kuna vitu fulani zenye yaani story ni mingi. So tu sisi tu leo tu nataka tu kuwe open, utuambie ni nini na happen.
Sasa unajua ni nini?
Mm.
Msichana wangu wakati alioleka na Mr. Ongiri, hatukuweko na mimi na mama yake huyu. Bila alikuja, msichana alikuja akiwa ako sawa, akatujengea nyumba vizuri, tukawa tunaishi vizuri. Sasa maajabu ni kwamba Mr. Ongiri alikuja akaleta shida.
So ukataka kumbadilisha akili akuwe ako chini ya mtoto wako.
Sasa sio kubadilisha akili, yeye mwenyewe alikuja akabadilika, na mimi sikuwa namjua sana. Msichana wangu ndiye alikuwa anamjua. Kwa hivyo mimi nikiongea hivi ninaona ni kama ya kwamba hao watoto nimekubali niambie mama yake warudiane. Juu sioni makosa yoyote ambayo imefanyika kati yao na bwana yake.
Mm.
Wako sawa na wako sawa sambamba.
Mm.
Mimi sioni makosa yoyote. Mama bila ameongea ukweli, anaweza ongea ukweli. Saa hizi ametoka shambani. Lakini kwa vile unajua mtoto msichana anapenda mama kuliko baba.
Lakini pale mbele mamake aliniambia before tu sijaanza kurekodi pale mbele. Mamake aliniambia wewe ndio mtu mwenye mtoto wake anaangalia sana. Wewe ndio mtu mwenye mmekuwa mkiongea naye sana. Wakati alipata mali, wewe ndio mtu mmekuwa mkiongea naye sana.
Ukweli mtupu, msichana wangu ananipenda, pia anapenda mama yake.
Mm. Mm.
Maajabu ni kwamba kuachana na bwanake yule ambaye alichagua mwenyewe na mimi na mama tulichaguana wenyewe. Vile wameishi hapo, Mimi siwezi ingilia juu ile title deed. Mimi niliambiwa ni vile mimi sikusoma vizuri. Sasa vile niliambiwa nikasema, ai, hii makaratasi yote nilikuwa naeka ni title deed ya shamba ya mwenyewe. Ndio sababu nikasema irudi kwa mwenyewe. Mtoto wangu akawa amechukuliwa na mtu ambaye ni daktari wa kienyeji. Akawa anakula majani, hata nilishangaa nikastuka. Nikasema ya kwamba mtoto wangu anaweza kuniacha mimi nikiwa hai, afadhali mimi nitangulie. Mama, ninakuomba, mtoto yetu hawezi enda kula majani, hata ingawaje hakupatii chochote. Saa hizi nakuomba kwa hisani yako nimwambie akuangalie usiende kibaruani siku zote, tafadhali. Nimekuomba kama mama watoto. Sina mengi. Msichana wangu anaweza ongea ikiwa amekubali na mtoto na mamake aseme mbele yako. Akikataa tumwambie vile atakayeishi na sisi. Sisi ni wazazi.
Mzee, unajua kuna vitu ambazo zenye una hide kwenye like kuna vitu mingi sana unatuficha. Juu kuna zile madawa, mimi nimeuliza tu swali. Kuna zile madawa zenye ulipea mtoto wako akaenda akaweka pale kwa nyumba yake, na kuna zile zingine mwenyewe ulijiwekea. Zile madawa zilikuwa zinamaanisha nini?
Unajua ni nini? Msichana wangu wakati alipokuja aliniambia bwanake wanataka kosana. Sasa bila walitaka kukosana, mimi nikaangalia kwamba yeye anaweza kufanya nini? Anaweza kumwacha. Ikanifanya mimi nifanye hivyo ili warudiane, wakae pamoja, wajenge jamii yao.
Hivyo mkifanya hizi vitu zote ili mlikuwa na nia ya kuachana? Juu mimi unajua mimi nashangaa juu bwanako hakukuwa ako Kenya hiyo time, ako nje. Like mlikuwa mnaachana kivipi?
Ah, sio hivyo, as in alikuwa amenipea hizo madawa juu bwanangu ndo akae chini yangu, ndo hizo mali zake zikuwe side zangu zote, kila kitu yake ikuwe side yangu. Hizo madawa zilikuwa zinamaanisha hivyo, si ati tuachane, ati turudiane.
Bwanako akuwe chini yako. So pia tu uka accept juu yaani unatumiwa mali lakini bado unataka tu mali ingine ikue, ama uko na meaning gani ukisema bwanako akuwe chini yako?
As in, sasa venye alikuwa arudi Kenya, anaweza kuwa na nini mawazo yake ingine juu na hiyo mali yake. Sasa ndo tukaamua na babangu. Babangu akaniongelesha akaniambia ako na vitu zingine zenye anafai kunipea, ndo huyo Mr. Ongeri, huyo bwanangu sasa akae chini yangu.
Lakini mbona mzee naye anatuchanganya na maneno zenye hakuna?
Obvious lazima juu hataki kusema ukweli.
Mama Eve, unajua tumekuita hapa leo tukwambie ukweli. Tulikuwa na kaissue kidogo hapa hivi. Baba Eve amekuwa akikula pesa na mtoto wako. Unaelewa? Yaani bwanake, si unajua bwanake anaitwa Ongiri.
Eh, ninajua.
So wamekuwa akikula pesa na sijui hapo hivyo mimi uzuri wangu sijui kuhide. Mimi nitakueleza kila kitu venye ilikuwa. Amekuwa akikula pesa venye mtoto wako anaongea hapa mwenyewe hivyo. Alikuwa anatumia pesa ajenge, anunue kila kitu, yani si unaelewa mambo ya familia, wafanye tu maendeleo juu bwanake hakukuwa ako Kenya hiyo time. So lakini mzee sijui ni tamaa ama ni nini, akampea madawa, aconfuse bwanake, akose kujua, yani akose kupata vitu zake ama bwanake akuwe chini yake. Venye mtoto wako anasema si ati ni maneno najiwekea kwa mdomo yangu.
Anasema ukweli.
So mimi ile kitu naweza sema na ile kitu mimi nilikuwa tu naomba ni utuambie kama wewe pia unajua hiyo story ama ni story imekuwa ikihappen ukiwa huko.
Mimi ngujua kwa maana niliona mtoto wangu ananipenda, msichana yangu ananipenda. Sasa ndio niliona huyu mzee anafanya hiyo madawa.
Wewe pia ulikuwa unashuhudia kila kitu ama hizo madawa hujuani nazo ama sielewi ukisema ati ulikuwa unaona mzee aki nini madawa.
Mimi kujua, lakini ndio niliona msichana yangu alikuwa mzuri kabisa. Saa hii ndio niliona msichana yangu alikuwa mbaya kwangu. Naenda kwa shamba, nalima kwa shamba, Vibaya. Kila kitu analetea mzee.
We, hivyo. Yaani unakula mali na babako ama pia alikuchanganya akili?
Eh, sasa yeye ndo alikuwa na hizo dawa.
Mzee. Unajua tamaa siku zote, unajua wewe ni mzee kuniliko, mimi ni kama mimi, hata mimi ni kama maybe naweza sema mtoto wako wa mwisho kabisa, mimi ni last born kwa familia yako.
Mtinda mimba.
Juu tukisema ukweli, Eve kama ni mkubwa wangu mimi, naweza sema ni mkubwa wangu. Unaona? Lakini hii tamaa yenye uko nayo ama hizi mambo za uchawi zenye uko nazo hizi, sioni kama ziko na faida yote kwa familia kabisa. So mimi leo tu nilikuwa ni juu, mimi kwanza nilipigia mama, nilipiga simu, nilipigia hivi simu juu hiyo time Brighton alikuwa hakuwa na feel poa. Nikapigia hivi simu nikamwambia leo nilikuwa nataka kuja hapa na mamako atuambie ukweli pia, juu unajua alituambia ako na mama. Kuna siku tumekuwa, sijui kama ulishaisikia mtoto wako amekula nyasi.
Nilisikia mpaka ngasikia baya sana, mtoto wangu alikuwa mzuri kitambo. Sasa hii dawa ya mzee ndio inamfanya hivyo.
Hivyo hebu eleza mamako kidogo.
Kwa upande wangu mimi nikiongea, kusema ukweli sio dawa ya kuua, ni dawa ambayo nilimpatia ya kumsaidia aishi maisha mazuri. Kwa hivyo mimi sina mengi naweza nikaongee, msichana yangu ako pale. Sio dawa ya kuua, sio dawa ya kufanya uganga yoyote, hapana. Ni dawa ambayo ilikuwa ni dawa ya kuwa wasikosane, wakae pamoja.
Hivyo mamako na babako wako hapa, karibu kuongelesha.
Dad, si useme tu kweli hizo dawa ulikuwa umeweka yani zibadilishe Ongiri. Juu sahii hata kila kitu isharudi kwa Mr. Ongiri, hata hizo documents zisharudi kwake. Sahii haina haja ufiche mambo mengi. Sahii unafai kusema kila kitu yenye unajua. Na unajua hata mam mwenyewe hajui kenye venye hiyo story ilikuwa inaendelea. Tunafai kumwambia venye iko hiyo story ndo ajue ilikuwa aje na aje. Haja gani tufiche na vitu zote zisharudi kwa mwenyewe.
Sasa kitu mimi naweza nikakuombe mtoto wangu, mrudiane vile mlikuwa mnaishi.
Iko sawa ndio tutarudiana, lakini saa hii mi nataka tuseme ukweli, yani hizo vitu tulikuwa tuna hide zijulikane, kila mtu ajue, ndo sasa ndo hiyo mambo ingine itakuja baadaye.
Yeah. Sasa hii madawa, wakati nilipopatia wewe, tulikuwa wawili mimi na wewe mtoto wangu.
Mm. Mm.
Mimi wakati nilikupatia hiyo dawa, sikukwambia uende ufanye mbaya wala uue. Ni dawa ya mapenzi. Nasikia?
Mm.
Sasa mwanangu, nimekuomba kwa hisani yako, rudiana na bwanako, mkae vile mlikuwa zamani. Unajua kila kitu ulirudisha. Na mimi sikuwa ninasoma sana. Uliniletea makaratasi nikaweka ndani ya nyumba. Wewe ndio ulikuja kugundua, kuelezewa wao Mr. Ongiri, ukamwambia title deed yako ndio hii. Naona?
Mm.
Kwa hivyo mimi ninawaombea mazuri. Ninawaombea mazuri. Kwa hivyo mimi kitu ningehitaji tuite bwanako, tukae chini, tufanye agreement. Ile mahali alikuwa ameniambia 1.5. Mamako ndio huyu. Atupatie mali yake, alafu na sisi tuishi vizuri na wewe muishi na bwanako vizuri na watoto na mtoto wako. Kwa hivyo
Mzee, mi naweza kuuliza kitu moja. Uko sure like unajua vitu mingi una hide, unajaribu kutupeleka peleka hivi. Lakini mimi napenda kuongea tu kweli. Juu kuna madawa zenye ulimpea. Hapo tu narudi kwa swali yangu ya kwanza. Kuna madawa zenye ulimpea bwanake akuwe chini yake. Ilikuwa ya kazi gani?
hiyo madawa, wakati nilipopea yeye madawa, nilimpatia madawa ya kuelewana, sio ya kwenda kutengana. Naona? Sasa hii maneno ingine ya nyuma ati sijui alibeba ma title deed na nini na nini, hiyo sikuwa najua. Nyumba yenyewe alinijengea na mamake huyu.
Na mbona usi appreciate kwa ile kidogo yenye uko nayo?
Sisi tunaishi vizuri. Eh?
Mbona tu usishukuru kwa ile kidogo yenye uko nayo?
Nimeshukuru sana mbele ya yule mtoto wangu anaitwa Mr.
Juu Kuna time fulani Ongiri alikuwa hapa.
Ongiri.
Mpaka ulikuwa unamuomba sijui 1.5 million.
Eh, nilimuomba ukweli.
Sasa hiyo pesa ilikuwa ya kazi gani?
E, pesa ilikuwa ni mali si, kati sisi kama Wakisii, ukishaoleka na bwana yako mpaka mali itaenda kwa baba yako. Hiyo ndio nilikuwa nahitaji, sio niongo wala nini, hapana, hapana.
Guys, sijui kama mna like sijui mnafikiria nini. Juu mimi sijui kuahidi kitu yoyote. Mzae tukimuuliza kitu anajaribu kutupeleka hivi na hivi, anatupeleka hivi na hivi. Lakini acha tungoje hapa Mr. Ongiri, juu alikuwa nimempigia simu amesema anakuja. Wacha tumngoje kidogo kama atafika, na kama mimi nilikuwa naomba tu kama atakuwa kwa hapa wote. At least tujue ukweli ni gani. Ongiri unajua kuna ile kitu yenye anajua na sisi hatujui. Kuna ile kitu yenye mamake anajua sisi hatujui. Kuna kile kitu yenye msichana wake anajua sisi hatujui. Babake kuna zile vitu anajua mingi lakini hataki kuongea. Guys, kama itashindikana na daktari huko hii side ya Kisii, sisi tutampigia simu akuje hapa. Ajaribu kutueleza pia ile yenye atatueleza, tujue ni nini tutafuata. So mimi sina mambo mingi, mingi ya kuongea. Wacha tungoje Mr. Ongiri. Kama atafika hapa saa hii tutakuwa tunamgoja hapa hivi. So guys, make sure mmesubscribe, make sure mmeshare. Unajua kuna watu wengi wamekuwa wakiteseka pale nje. Kuna watu wengi maybe wanapitia tu same same story na Ongiri. Wasipitie hiyo mazee. Unajua ukishashare hii video, maybe hiyo kitu inaweza mfikia pia akachanuka, akajisevia pesa mwenyewe. Asikuje kuregret baadaye. Juu kama hii kitu kama maybe Brighton angepatana nayo, Ongiri angekuwa like angesahau na vitu zake. So guys, mi sina mambo mengi, acha tumngoje na endeleeni kuwatch mpaka mwisho wa video. Ndivyo tu, sina mambo mengi ya kuongea.